Naibu Rais William Ruto hii leo ameongoza hafla ya kutia saini mradi wa shanga wa kumaliza ukeketaji kwake Karen, kaunti ya Nairobi.
Mukobe, habari yako? You're well? Very good. Hello, Madam PS. Hello.
Akizungumza na wanahabari kwake nyumbani, Ruto amesema wanawake wanapaswa kupewa nafasi ili kuonyesha ushupavu wao na hayo yataafikiwa tu iwapo ukeketaji utamalizwa humu nchini.
Gender inequality continues to undermine the social development of humanity. And every step must be assembled and put in place to make sure that we have gender parity and progressively work towards gender equality.
Mradi huu wa shanga unanuia kutoa mafunzo kwa jamii za wafugaji ambazo zimeathiriwa zaidi na mila hiyo ambayo imepitwa na wakati.
The Anti-FGM board are extremely happy because of this great day, where we see us coming together with the Ushanga Initiative and signing an agreement so that in all their art or whatever they will do will carry the messages of F and FGM program.
Hafla hii inalenga kuafikia kumaliza ukeketaji kwa kuuza bidhaa zinazotengenezwa na shanga na kutoa uhamasishaji dhidi ya zoezi hili linalokiuka haki za kibinadamu.
Female genital mutilation, as we all know it, represents a pernicious violation of rights of women and girls. It's indeed one of those practices that have been persistent over the years and continue to have significant negative health and development consequences for women and girls, but for the larger society as a whole.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Moturi.